Matumaini yangu ni mzima na buheri wa afya, ikiwa leo ni Agasti 29 mwaka 2025. Karibu sana katika Viwanjani. Kuna vitu vingi sana ambavyo tutaweza kuviangazia katika siku hii hapa ya leo, machache kati ya mengi, tukiwa tunaelekea mwishoni kabisa wa mwezi Agasti. Kumbuka kesho tarehe 30 pamoja na tarehe 31 kuna vitu vingi sana, hususan mshindi wa tatu wa fainali za CHAN kwa mwaka 2024 leo ukifanyika katika uwanja wa Nelson Mandela mjini Kampala. Yote hayo utapata katika kisimbuzi chako cha Azam TV, lakini bila kusahau kesho fainali ambapo timu ya Morocco Simba Milima ya Atlas, mabingwa mara mbili wa fainali za CHAN mwaka 2018 pamoja na 2020 wakiwa wanakwenda kupambana na Madagascar ambayo inazidi kuweka rekodi historia mbalimbali katika fainali za CHAN. Lakini kumbuka hayo ambayo utaweza kuyapata katika kisimbuzi chako cha Azam TV, lakini bila kusahau kuna taarifa nyingi sana leo hii ndani ya Viwanjani ambazo tutakwenda kuziangazia. Mojawapo ni wekundu wa Msimbazi Simba wakirejea jijini Dar es Salaam wakitokea katika mji wa Ismailia nchini Masri na sasa kujiwinda kuelekea katika Simba Day, wakati ambapo wakitangaza rasmi kwamba nyota Seleman Mwalimu ni nyota mpya katika viunga vya wekundu wa Msimbazi Simba kuipambania jezi ya Simba Sports Club. Lakini ukiachana na hayo ni Gor Mahia maarufu kama Kogalo, mabingwa mara 21 wa ligi kuu ya nchini Kenya, sasa watapambana na Simba Day. Wakati hayo yakiwa kwa upande wa mnyama mkali, kunapo katika klabu ya soka Young Africans ni kikao cha kamati ya utendaji wakijadili jinsi gani ambavyo wataenda kutetea mataji yao ambayo walichukua msimu wa mwaka 2024-25, lakini bila kusahau mikakati mipya ya kuelekea msimu 2025-26. Mengi sana kuelekea kilele cha wiki ya mwananchi, na yenyewe pia tutagusia humu ndani, lakini bila kusahau matukio mengi sana, sajili mbalimbali, lakini bila kusahau michuano ile ya Tanzanite pre-season tournament ikitaraji kuanza tarehe 31. Matayarisho kwa ujumla wake tutakwenda kuimulika pia KMC, Baraka Gamba Majogoro akitambulishwa rasmi ndani ya kikosi cha Kinondoni Municipal Council. Kumbuka amepita katika klabu mbalimbali, Mtibwa Sugar na Tamtam, amepita Ndanda, amepita Polisi Tanzania, alikuwepo Chipa United ya nchini Afrika ya Kusini. Wakati hayo yakiwa yanajiri katika masuala mazima ya usajili, ni rasmi sasa nyota Yakub Suleimani Zuma golikipa pamoja na Wilson Nangu hawatakuwa tena katika viunga vya Meja Jenerali Isamuhyo baada ya kupewa thank you. Wapi wataelekea? Hapa tutaweza kujadili taarifa mbalimbali kuhusiana na CHAN the pitch, na yenyewe tutaigusa hapo baadaye, bila kusahau zilizobamba mitandaoni. Lakini leo katika exclusive interview utaweza kujua historia ya maisha ya nyota wa zamani wa Twiga Stars pamoja na JKT Fatuma, golikipa huyu ambaye sasa anainoa timu ya JKT Tanzania kama kocha magolikipa. Ni nadra sana kuona kocha mwanamke akiinoa kikosi cha wanaume. Imewezekana vipi? Lakini pia kizazi chao bora cha Twiga Stars cha kina Esther Chabluma, Sofia Mwasikili, Eto Mlezi, Asha Rashid Mwalala, yote tutakuja kuipata hapo baadaye. Mimi nakukaribisha, naitwa Saidi Salim Msumu, unaweza kuniita Kaka Saidi. Tamati yetu ni majira ya saa 6 kamili za mchana, lakini nipo hapa na Endrew KingaMKONO, tutapata mengi sana kutoka kwake, lakini bila kusahau viwanjani haiwezi kwenda bila ya Rashid Don Hamis, the heavyweight pandit, the only one in Africa, mtu wa peponi, ni mtu mzima, mtu mtakatifu kabisa kuwepo hapa. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam habibi. Tamam?
Tamam.
Jiddan jiddan.
Jiddan.
Mashallah. Umeenda wewe.
Amewiva.
Ame peponi umeenda habibi.
Ijumaa ina vitu vingi.
Tuna ndugu zetu bado tunaombea dua wawe raia wema, Masudi Lienye, Mjana Eli. Ni miongoni mwa watu wa Mwenyezi Mungu ila bado
Maalim akikaa hapa anasema hayo ni maulamati hayo. Lakini kwa mandhari ya kwamba tupo hapa kipindi kitaenda.
Sasa
Amerejea.
Sasa cha kwanza tutafune muhindi kisha tutapiga mruzi.
Huwezi kufanya vyote kwa pamoja.
Huwezi kufanya vitu vyote.
Haiwezekani.
Lakini wale mashabiki wangu kule, wale ndo watu muhimu sana.
Yupo. Yupo.
Yupo bwana.
Yupo. Na amejaa tele.
Akali.
Akali pale. Kajaa tele.
Lakini mwisho wa siku ndo vile tunaangalia, lakini au sio?
Mambo bado sio, tutafika.
Mambo bado tutafika.
Unaonaje lakini?
Mwezi unakimbia, matukio ni mengi sana, wiki ya wananchi,
Tunashinda mnaongea, tukifungwa mnaongea.
lakini pia
Chagueni.
lakini ni football tunapambana. Bwana, wiki mwezi una vitu vingi sana.
Watu ndio.
Nikiangalia ile kalenda, alafu kwa mtu ambaye hajalipia kisimbusi chake cha Azam TV namuonea huruma sana, kwa
Atakuwa amejishambulia sana.
sababu kuna mambo mengi sana, matukio makubwa ndani ya Azam Sports. Kumbuka Tanzania Pre-Season Tournament tarehe 31 mpaka tarehe 6, lakini kuna CECAFA Kagame Cup jana tutakuja kupata story yake, draw imefanyika katika mji wa Nairobi.
Maona hayo eh? Ndio. Ndio. Okay. Tamam, tamam, tamam.
254 Singida Black Stars wakiweka kundi A pamoja na Polisi Kenya ambao ni mabingwa wa ligi kuu ya pale Kenya. Lakini kumbuka pia kusaka nafasi kwa timu za wanawake kushiriki ligi mabingwa barani Afrika kwa ukanda wa CECAFA Septemba 4 mpaka 16 Kenya. Lakini Mbeya City wana jambo lao Septemba 6, na watu wengi sana Endrew Kingamkono wana shauku ya kuiona Mbeya City ya
Wana jambo lao.
Pia.
Juma Mwambusi, ya Maka Mwalwisye wakiwa kama kocha, ambapo waliwanoa akina Mwegane Yeya, kiungo akina Steven Mazanda, walikuepo akina Yohana Julius, Anthony Matogolo, Mbeya City dume akina Hassan Mwasapili, marehemu David Burhan golikipa, lakini wanataka kuisubiri hali itakavyokuja kuiona Mbeya City ile.
Oh, yes. Yaani hilo ndo kubwa ambalo watu wanatamani kuiona Mbeya City. Kwa sababu ina jambo, ni timu ndogo ambayo imejitengenezea ufalme wake. Timu ndogo yenye mashabiki ambao wanaipenda kweli timu yao, wanasafiri nayo kokote inapokuwa. Unajua hiyo timu chache sana za Tanzania ukitoa Yanga na Simba na Azam kidogo ambao wanaweza kuona watu wanasafiri kuifuata timu.
Pop Nation.
Lakini Mbeya City unaona walikuwa wanatembea na timu kokote ilipokuwa. Kwa hiyo nadhani ni kitu kikubwa sana ambacho watu wa Mbeya waliitendea timu yao.
Ilikuwa hatari.
Na vijana wao walikuwa wanafanya kazi ambayo ilikuwa kazi kabisa jadidi, unasema kama hivyo.
Jadidi.
Afu kwa zile jezi zao zilikuwa tofauti, yani hazifungamani upande wote.
Na pa wote.
Wote.
Kwa hiyo ilikuwa jambo fulani vikubwa sana.
Kwa hiyo
Lakini kumbuka pia Septemba 5 mpaka 9 ni World Cup qualifiers kwa kanda ya Afrika na Tanzania. Kumbuka kwamba tutashiriki michezo miwili dhidi ya Congo pamoja
Na tunachezea New Amani.
Niger.
na Niger, Amani Stadium pale tarehe 9. Zanzibar ni njema, atakaye na aje.
Na aje.
Simba Day Septemba 10, wakati kilele cha Mwananchi Septemba 12. Ukiangalia matukio hapo, alafu pale
Mwezi ushaisha.
Pale kuna moja kaiacha tu.
unasogea pale Septemba 16 ngao ya jamii.
Ewa.
Hatari hiyo.
Ubaya ubwela.
Ubaya?
Ubwela.
Sasa sebe Fabio, ubaya ubwela. You know what? But ubaya ubwela.
Alipiga ubaya ubwela kwenye mechi ya Mashujaa ile. Mechi imekaba mpaka roho. Wale Mashujaa wale Simba kila kitema wanafikia wao. Kila kitema wanafikia wao.
Ya hapa ya kule, basi zote mbili.
Hapa.
Hivyo unajua zote mbili.
Ya hapa si ndo kapiga ubaya ubwela.
Lakini hata kule dakika za jioni kabisa, commentator akiwa
Walipata goli usiku kabisa.
Ngoda.
Ramadhani Alwatan Ngoda akatuletea maneno yake.
Hii hapa ilikuwa kiboko hii. Hii hapa.
Bino zote mbili zilikuwa kiboko.
Zilikuwa tough sana, zilikuwa tough sana za
We.
Zote
msimu.
Hii hapa sio mchezo baba.
mbili. Huku walitanguliwa, lakini kule watu waliuma meno bila bila mpaka dakika za jioni.
Yaani hii hapa ilikuwa ni mtoto yatima. Umeona? Kashafanya kazi zote kwa mama wa kambo. Lakini bado mama wa kambo anatafuta kazi ya kumpa. Kila kiangalia aone, amemfuta basi hata futa kwanza hata hicho chombo unacholia kwanza. Yaani chakula kijaisha mafuta.
Sawa bwana. Kwa hiyo jambo kubwa zaidi ni kulipia shilingi 28,000 mradi kuweza kupata uondo huu hapa mtamu zaidi. Nakumbuka pia kampeni yetu nazidi kusisitiza kwamba kampeni yetu ya kulipia miezi miwili ile kiwasha afu napewa kisimbuzi mwisho wa Septemba 15.
Ndio. Kiwashi. Yeah.
Kwa hiyo mwisho wa siku lazima watu kuweza kulipia. Maana kuna ile hali wasema bwana sasa hivi ligi unajua ipo mapumziko. Shughuli sasa ndio hii
Zimeanza hapo.
Alafu baada ya ngao ya jamii hapo tarehe 16 kuna 17 ndio inaanza ligi.
inaanza.
Alafu na vivyo kuna ukiacha hapo kuna ligi, kuna CAF Champions League, kuna kombe la shirikisho 19 mpaka 20.
Unaona kazi hapo Tarehe 19 hapo.
Kwa hiyo Septemba ni ya moto kweli.
Yaani usipo bana, sio mchezo.
Yani ni ya moto kweli. Yani tunafunga kibabe, tunauanza kibabe.
Tunafungua kibabe.
Lipieni jamani.
Haina kukaa hiyo.
Kuna mtu mmoja aliniambia Sio bora sikuoni. Nikamwambia lipia 28,000 utaniona.
Utaniona.
Majibu rahisi kabisa.
Nyepesi.
Kabisa kabisa.
Haina haja. Sawa bwana, kwa hiyo hayo ndio matukio yetu makubwa ndani ya Azam Sports. Kwa lipia hivi sasa 28,000 mradi uweze kufurahi na kuenjoy. Lakini kwa sasa tuanze katika soka letu. Tuanze katika soka letu ambapo kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba hapo jana imemtangaza rasmi nyota Seleman Mwalimu alikuwa anaitumikia kikosi cha Wydad Casablanca ya Morocco kuwa amesaini kandarasi ya mwaka mmoja kuitumikia wekundu wa Msimbazi Simba. Kumbuka kwamba Seleman Mwalimu maarufu kama Gomez alijiunga na Wydad akitokea katika klabu ya Fountain Gate ambayo yenyewe alikuwa akicheza kwa mkopo kutokea Singida Black Stars, ambapo alijiunga na klabu hiyo katika dirisha dogo la usajili la msimu uliopita 2024-25. Wanalunyas wamethibitisha dili hilo ambalo ni pendekezo la kocha mkuu wa kikosi cha Simba Sports Club Fadlurahman Davis, ambaye alihitaji mshambuliaji wa kati mwenye uwezo mkubwa wa kufumania nyavu. Seleman Mwalimu ni nyota pekee wa Tanzania aliyefanikiwa kuipeperusha bendera ya Tanzania katika fainali za kombe la dunia kwa club zilizofanyika nchini Marekani mwezi Juni mwaka huu. Usajili wa striker huyo unaifanya Simba Sports Club sasa kuwa na mastraika wanne licha kwa kuondoka kwa mshambuliaji wa Cameroon Leonel Ateba Mbida. Endrew KingaMkono, ni usajili wa aina gani kwa Seleman Mwalimu kujiunga ndani ya kikosi cha Simba Sports Club, lakini pia nafasi yake ndani ya Simba Sports Club?
Ni usajili mzuri kwake kwamba kwa kijana kama yeye, japokuwa tulitamani kumuona angeenda hatua nyingine kubwa zaidi kutoka Wydad, labda angeenda mbele zaidi, lakini amerudi nyumbani kwa mkopo na amepewa mkataba wa mwaka mmoja. Kwa hiyo anatakiwa kuja kuonyesha kile ambacho kwa nini Wydad ilimchukua na Simba hasa ndio inachokihitaji, kwa sababu kocha Fadlu ameonyesha bado pamoja na ujio wake bado anataka mwingine bora zaidi. Kwa interview yake ya mwisho nilimsikia kwamba anataka mshambuliaji na mtu mwingine mwenye ubunifu zaidi kuhakikisha Simba inapata matokeo. Kwa hiyo mwalimu na So wana jukumu la kumuonyesha kwamba kocha asiwe na wasiwasi kwamba sisi tupo, kazi yako tutaifanya. Tutaifanyaje? Kwa kuhakikisha kwamba tunafunga magoli ya kutosha, naona, na tunatengeneza nafasi za kutosha na kuifanya Simba itimize ile lengo lake hasa la msingi la kuchukua ubingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara, ubingwa wa kombe la Federation la ndani la CRDB Federation, kucheza ligi ya mabingwa group stage au nusu finali. Hayo ndio malengo makubwa ya Simba. Kwa hiyo mwalimu yeye alipoondoka hapa alikuwa na rekodi nzuri wakati anaondoka Singida anaenda kule nani Wydad. Kwa hiyo sasa hivi ile rekodi na pamoja na kucheza kombe la dunia, tunaamini ana kitu kipya cha kutuonyesha Watanzania. Kitu hicho ndo watu ambacho tunataka kukiona sasa hivi, kwa sababu alikuwa kwenye timu ndogo ya Singida, ameenda Wydad timu kubwa zaidi kwa bara la Afrika. Unaona? Kwa hiyo aliruka stage kubwa, yani alitoka huku vichakani akaruka moja kwa moja mpaka mjini. Sasa amerudi tena hapa katikati Simba. Anatakiwa sasa watu waonyeshe kile ambacho yeye anacho uwanjani, kwa sababu maneno mengi hayana kitu. Mpira unachezwa uwanjani. Simba imepoteza, ameondoka Ateba ambaye msimu uliopita alifunga magoli mengi vile vile. Kwa hiyo yeye anakuja miongoni mwa watu wa kuja kuziba nafasi mtu kama Ateba. Anawaonyesha nini wana Simba? Uwezo wake wa kufunga ndio kitu pekee ambacho wana Simba watakihitaji, na hasa kuanzia mechi ya tarehe 16.
Rashid, ukiangalia aina ya wachezaji ambao Simba Sports Club wapo nao na jinsi ambavyo Fadlu tulivyomuona katika msimu wa 2024-25, aina yake ya soka na uchezaji wa Seleman Mwalimu. Seleman Mwalimu sio mchezaji wa vitu vingi. Nafasi atashoot bao, ata pembeni atashoot bao. Mwangalie yeye, angalia Soa, angalia Valentino Mashaka, mwangalie pale Mukwala, nafasi yake na kuibeba Simba mabegani
Nafasi Seleman Mwalimu anayo, lakini ni katika mtazamo tofauti.
ambao ni upi?
Ukimwangalia Seleman Mwalimu anavyocheza, anavyolishambulia goli, ukimwangalia Jonathan Sowah anavyocheza na kulishambulia goli, na ukimwangalia Mukwala anavyocheza na kulishambulia goli, Hawa ni aina ya washambuliaji wanaofanana. Wote sio wazuri kwenye kusimama pale, yaani sio standing striker. Ni washambuliaji ambao wanakuwa bora na hatari zaidi wakichagua upande, iwe ni kushoto au ni kulia, ndio wanakuwa hatari zaidi.
Kidogo namuona kidogo hata Jonathan Sowah kidogo anaweza akasimama akapigishana na
Kasukumana na watu.
Bado sio mtu sahihi ukiamini kwamba huyu anaweza kustand hapo kwa dakika zaidi ya 5 au 10 akisubiria mali tumletee, atatoka tu, atenda pembeni. Angalia timu aliyokuwa anacheza Ghana, alikuwa ni mshambuliaji ambaye uhatari wake mara zote ulikuwa ukitokea upande wa kulia. Anaomba mali, ana cut in kwa nguvu, yes.
Medeama
Cut in kwa nguvu sana, anatumia energy yake, anaenda na score, mnamalizana naye. Alivyokuja Singida Black Stars, mara zote yeye ndo timu ilikuwa inamzunguka kupitia yeye. Lakini angalia movement ambazo walikuwa wakibadilishana kati ya yeye, Arthur Bada,
Maruf Shakei hapa katikati.
Maruf Shakei, yes. Alikuwa sio mtu, angalia hatari zote ambazo alikuwa anazisababisha. Alikuwa sio mtu analetewa mali, ana receive katikati ya ma center back, anapewa mali, anatokea kushoto, anatokea kulia, ana drive, anaanzisha, anaingia katikati kwa nguvu, wanamwekea mali, analeta, anasababisha tukio, inakuwa penalty au anatengeneza mazingira ambayo yeye anaweza kuscore. Anakuwa superb kabisa, kitu ambacho kimemfanya kwangu mimi amekuwa top performer kwenye ligi nzima kwenye kipindi ambacho yeye ameingia, sio?
Yeah.
Ukiangalia Mukwala, Simba walilazimika kutafuta standing striker baada ya kumuona yeye hajitoshelezi. Muda mwingi ni mchezaji ambaye anafanya movement kutokea maeneo ya pembeni na amekuwa hatari, lakini Fadlu alipokaa akaona hata huyu ananichelewesha kwa sababu nina watu ambao ninaamini wanaweza kuifanya hiyo kazi vizuri kuliko yeye. Alikuwa na Kibu Dennis, ana Shansha Lewa, ana Ladack Chasambi, ana Mpanzu sasa hivi.
Baadaye Mpanzu.
Kwa hiyo unaona hao ni watu ambao pia wana uwezo kushambulia kutokea pembeni kwa hatari zaidi. Lakini upepo ukamwendea vizuri, baadaye akawa ni mtu kweli anamtumia kutokea huko huko pembeni kama eneo la shambuliaji, lakini bado akawa anakupa numbers ya kuscore.
Yeah.
Anakuja Selemani Mwalimu. Selemani Mwalimu namna ambavyo Fountain Gate ilimtambulisha, eneo la striking alikuwa yeye peke yake. Pembeni mwa uwanja kulikuwa kuna Mbundo, kuna Salum Kihimbwa.
Yeye na Edgar Williams.
Yeye na Ediga kule pembeni, hapa katikati kuna Kulandana na Abal Kasim. Hawa wote movement walizokuwa wanazifanya. Selemani Mwalimu alikuwa sio standing striker. Alikuwa anabadilishana, ni either yeye na Kiimbwa au yeye na Ambundo.
Na Mbundo.
Wakati Ambundo anaingia kati, Selemani Mwalimu anaenda pembeni. Ukiangalia magoli mengi ya Fountain Gate ambayo kayafunga Selemani Mwalimu, hawezi kufika hata mawili ambayo ameyafunga kutokea kwenye eneo la ndani ya 6 au ile ndani ya 18. Yote katokea pembeni, ana receive mali, analazimisha movement, ana score, anaweka.
Kuna nafasi
Ndio magoli yake mengi kafunga. Amekwenda Wydad the same. Mwalimu pia kamtumia hivyo hivyo. Anatokea pembeni, anachukua mali. Kuna video ambayo imekuwa imetrend sana. Angalia, anachukua mali kutokea eneo la kulia, ana cut in, anamlambisha asali kapteni Locatelli, anaweka mali kwa Lochi, anaingia katikati kwa nguvu, mali inapigwa, inaondoka.
Manuel Locatelli
Movement zote ambazo tumeona kwenye Club World Cup ilikuwa sio Selemani Mwalimu unamuona kama standing striker. Ulikuwa unamuona movement anafanyia pembeni, kushoto ama kulia, sio?
pembeni
Kwa hiyo unaona hawa, mimi naona ni washambuliaji wanaofanana. Mshambuliaji pekee ambaye alikuwa hana uwezo wa kudribble kutokea kushoto au kulia alikuwa ni Ateba Mbida. Yeye ndo alikuwa mshambuliaji pekee ambaye anaweza kusimama pale mbele, akatumia nguvu zake nyingi, akashindana na wale mabeki, akatoa nafasi kwa watu wengine kuscore. Inawezekana amekuwa na namba nzuri msimu uliomalizika, goli 13. Yes, kwa moja kati ya namba nzuri, lakini unaweza kusema amechangia kwa kiwango fulani kikubwa sana kwa Jean Charles Ahoua kuweza kuwa na idadi kubwa ya magoli na kuwa top scorer.
Labda kingine Rashidi, labda niongezee kwamba unajua mpira wa siku hizi unawakimbiza sana namba 9, inawakataa wale namba 9 wa kubaki pale moja
Pase.
wa asili.
kwa moja. Kwa hiyo inakuwa changamoto kwa watu wengi ambao namba 9 kupata nafasi ya kucheza, kwa sababu watu wanaamini watu wote wanabidi wasaidiane kukaba. Wale wakina Ronaldo Lima ambao walikuwa wanawaambia Ancelotti kwamba bwana, mimi nataka nikufungia au nikabe. Unaona?
Anaambia nataka ufunge, basi subiri nifunge, wewe tafuta watu wakabe. Au sasa hivi hawapo. Kwa hiyo watu wengi wanabidi watokee pembeni. Kwa hiyo ndio maana unaona wachezaji wengi wanajaribu kuwakimbia wale watu wa katikati. Kwa hiyo namba 5 na namba 4 siku hizi wanakuwa mara nyingi wanaachwa wenyewe. Alafu ili hawa viungo wapite katikati, kwa sababu wanaamini ukibaki mtu mmoja ina maana timu inakuwa inapunguza watu wa kucheza. Kwa hiyo ndio maana huyu namba 9 anatoka anaenda pembeni, huyu winga anakata katikati. Ndio maana mawinga wengi siku hizi na viungo wengi wanafunga magoli mengi kuliko wale washambuliaji kabisa. Kwa sababu wale washambuliaji kazi yao ni kuhamisha timu.
Washambuliaji wa asili.
Unaona? Labda upate mtu mwenye uwezo wa kukaa na mpira mguuni kama Ateba. Ateba anakuwa na kipaji. Ukilinganisha na wengine, Ateba anaweza kukaa mpira mguuni akapiga chenga akaingia akaenda
Kingamkono, ni big yes kwa Simba kwa Seleman Mwalimu.
Kwa sasa hivi tunasema biggest, labda tu mpira ukatae uwanjani.
Big yes. Na tarudia hii sentence. Seleman Mwalimu ameenda Wydad Casablanca. Wydad Casablanca kwenye profile yao kilinganisha na Simba, Wydad ni kubwa sana kwa sababu tayari walishafanikiwa kwenye kile ambacho Simba anaendelea kuota.
Dakika moja.
Lakini Seleman Mwalimu kurejea Tanzania is big yes, kwa sababu inaifanya ligi ya Tanzania pia kuendelea kukaa na wachezaji wazuri na wakubwa ambao profile zao sasa hivi Seleman Mwalimu aliotoka Fountain Gate profile yake sio ile ambayo ametoka Wydad.
Inawezekana maswali yakawa ni mengi sana kuhusiana na Seleman Mwalimu.
So
Aliposajiliwa Soa, watu wote kwa tunaamini kwamba Soa namba yake ni hii hapa. Kusajiliwa kwa Seleman Mwalimu inawezekana pia kwa Soa ikamwingia akilini, kuna shughuli.
Yeah, ni profile ambayo Seleman Mwalimu anayo, so hana.
Sawa. Wakati hayo yakiwa ni ya Simba Sports Club na kumtambulisha Seleman Mwalimu Gomez mapema hapo jana, huyo hapo ambaye yupo jijini Dar es Salaam kwa wakati huu hapa. Lakini kuhusiana na usajili huu hapa, Ahmed Ally semaji amenena kuhusiana na usajili huu wa Seleman Mwalimu.
Leo tumemtambulisha Seleman Mwalimu Gomez kuwa mchezaji wetu mpya wa Simba Sports Club. Gomez ama Mfalme Selemani tumemchukua kutoka Wydad Casablanca kwa mkataba wa mwaka mmoja kwa mkopo, na tayari ameshatua Unyamani, na leo tumemtambulisha, na muda si mrefu atajiunga na wenzie kwa ajili ya kuendelea na maandalizi ya msimu unaokuja. Seleman Mwalimu Gomez ama Mfalme Selemani ni mchezaji wa daraja la juu sana ambaye mwalimu alimuona na mwalimu akapendekeza tumchukue, na sisi tukaenda kugonga hodi Wydad Casablanca, na Wydad wakakubali kutuachia kijana huyo, na kijana hivi sasa ni mnyama mpya ndani ya Simba Sports Club. Tayari ana uzoefu wa kutosha na ligi ya Tanzania. Tunamkumbuka kazi kubwa aliyoifanya akiwa na Fountain Gate, akifunga magoli mazuri, akifunga magoli magumu, akifunga magoli binafsi, akifunga kwa uwezo wa hali ya juu, akifunga kutokana na timu, akifunga kutokana na uwezo wake binafsi, akifunga kutokana na makosa ya wapinzani. Ni mchezaji ambaye ana uwezo wa kutumia nafasi kuweza kuandika bao. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye ama mshambuliaji ambaye anakuja kuongeza thamani kubwa sana pale mbele. Tuna Jonathan Sowah hivi sasa, tuna yeye Mfalme Seleman, lakini vile vile tuko na striker refu kuliko goli. Maana yake ni kwamba tuna magoli mengi tumeyasajili pale mbele. Kwa hiyo wanasimba, tumpokee Seleman Mwalimu, anakuja kutufanyia kazi, lakini tayari ana hiyo exposure. Kukaa Wydad nusu msimu si jambo jepesi hata kidogo. Tunaifahamu ni timu kubwa, ni timu yenye malengo makubwa Afrika, ni timu ambayo ukipata nafasi ya kukaa nayo siku mbili tu, wewe maisha yako yanabadilika sana in terms of thinking capacity. Kwa hiyo ni mchezaji wa daraja la juu sana ambaye anakuja kuongeza mambo makubwa na mazuri ndani ya klabu yetu.
Ahmed Ally, meneja habari na mawasiliano wa klabu ya soka wekundu wa Msimbazi Simba. Wakati huo huo, kikosi cha Simba kimewasili mapema leo asubuhi wakitokea katika mji wa Ismailia na kuelekea Cairo na kisha kurejea jijini Dar es Salaam. Kumbuka Simba walikuwa wameweka kambi takriban wiki 4 kujiandaa na msimu mpya wa mashindano wa 2025-26. Kumbuka Simba wakijiandaa hivi sasa kuelekea katika kilele cha Simba Day Septemba 10 mwaka 2025, ambapo pia wametangaza rasmi watapambana na Gor Mahia Kogalo, mabingwa mara ya 21 wa ligi kuu ya Kenya, ambapo msimu uliopita walishika nafasi ya pili wakiwa nyuma ya bingwa mtetezi ambaye ni Polisi Kenya ikifundishwa na Mburundi Etienne Ndayiragije. Kumbuka Gor Mahia ukitaja miongoni mwa timu kubwa nchini Kenya, basi huwezi kuisita kuitaja timu hiyo kwa sababu zamani ilikuwa ikifahamika kama Luo Stars na kisha kwa sasa ikifahamika kama Gor Mahia Kogalo, na mlezi wa timu hiyo ni aliyekuwa waziri mkuu wa zamani wa Kenya Raila Amolo Odinga. Na kumbuka ni timu ambayo imeanzishwa mwaka 1968 ikishinda mataji 21 ya KPL, ikishinda mataji FA mara 11. Mafanikio yao makubwa ni kufika CAF kombe la shirikisho robo fainali msimu wa 2018-19, msimu ambao walipangwa pamoja na Young Africans. Msimu huo hapo walikuwepo na Rayon Sports pamoja na USM Alger, Gor Mahia, na mwisho wa siku robo fainali ya klabu bingwa mwaka 1992 walifika hatua ya robo fainali. Ni miongoni mwa timu kubwa sana. Napenda jinsi ambavyo mashabiki wao wa Gor wanavyoisupport timu yao kwenye hali yoyote ile, lakini wamekuwa ni timu ambayo wapo nayo hawawezi kuiacha. Tanzania walikuja mwaka 2015 walifika fainali ya Kagame na kufungwa mabao 2-0 na Azam Football Club katika uwanja Benjamin Mkapa. Mara kadhaa wamekuwa wakija hapa, walikuja kucheza na Everton walifungwa bao 2-1, bao la Jackie Tuyisenge. Wamezalisha wachezaji mbalimbali wakina Meddie Kagere, Haruna Shakava, Haridi Aucho, yes, Boniface Oluoch.
Timu moja hiyo ilikuwa ujue.
Yani ile ilikuwa na Boniface Oluoch, huku ina Godfrey Walusimbi pembeni, ina katikati ina Haruna Shakava na Musa Mohamed, juu yao wana Aucho, alafu wana Kuchi, wana Jackie Tuyisenge, wana Meddie Kagere, alafu pembeni wana Michael Olunga.
Kachi. Kata. Meddie Kagere.
Kaka, ilikuwa Gor Mahia hatari kweli kweli hiyo.
Ya moto sana.
Hiyo ukiangalia, alafu meneja wao pale ni mkongwe anaitwa Bob Ogola.
Haipati tena.
Yani ilikuwa ikicheza soka unaona Gor Mahia hiyo, lakini hivi sasa wakina Alpha Onyango wapo, wakina Austin Odhiambo, Rolls Royce ni miongoni mwa timu nzuri. Mimi napenda ile vibe lile la mashabiki wao. Mimi bwana huwa wewe unajua mimi Rashid na KingaMkono. Mimi bwana ni mtu ambaye napenda vibe. Yani nikiona
Ndio.
Na huo ndo mpira wenyewe sasa.
timu yani nikiona timu na vibe najua chini kuna muda mwingine tukienda KMC hata pia naenda kwa mashabiki. Bwana vipi bwana? Just vibe.
Anapenda ekaeka.
Leo ndo mpira, yani ukienda uwanjani yani ndo, yani ile ndo raha ya mpira.
Ndo mpira.
Yani raha ya kwenda uwanjani ni vitu hivyo ambavyo ukikaa kwenye TV,
Nenda Kinesi, nenda wapi? Yaani jichanganye na watu.
Yaani Msumi akisikia Kigoma, yani kama yule dada wa nani, dada wa Kombolela.
ukikaa kwenye TV upati. Akisikia Kigoma
Anaitwa nani yule? Anasema yule anavaa nini?
ana nani mama nani yule nani yule
Bima za afya.
Siwa.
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 Sasa mimi nikisikia ngoma yani hata ukweni wataniomba radhi.
Akisikia ngoma tu kudu kudu kudu. Asa ndo Msumi. Msumi anaweza mkaenda uwanjani vizuri. Baadaye tunakaa pale sasa. Umeona?
Kigoma kikianza
Akisikia tu Kigoma kwa mbali, kidi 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 kidi, akamwambia.
ambia mpira uko kule. Lakini kweli ndo mpira ulipo.
Wanangu ni wale. Ukimwona pale mara kapita King Faida. King Faida akiniona tunaambia tajiri ya pepewe. Yule pale. Unatulia zako, una enjoy football sehemu yoyote pale.
Sana.
Siku Maswahili yeje kanipeleka kwenye vitasa, bana naona kule kuna Kigoma, nimekaa jukwani.
Uelewi.
Yaani kumepoa, hamna amsha.
Watu wanamshauri pembeni kuna kijana.
Kigoma kinakuvuruga.
Simba na Gor Mahia, tumeona Gor Mahia msimu uliopita walikopo na kidogo panda shuka panda shuka mpaka kumfukuza kocha wao Sinisa Mihic, raia wa Serbia. Walikuwa wanafukuza mpaka dakika za mwisho kabisa, polisi wanakuja kushinda. Walipewa game tough na watu kama Shabana ambao waliibuka katika msimu wa mwaka jana. Tunaiona tena Gor Mahia, lakini kutokana na rekodi yake, ukongwe wake, uwekezaji wake, ni game tamu ambayo tunaenda kuishuhudia dhidi ya Simba.
Kabisa mechi ya Gor Mahia na Simba siku zote ni mechi ngumu. Wana rekodi zao sana kwa sababu wamekutana kama mara 7 hivi. Simba lakini uzuri wake ameshinda mechi 3, amefungwa 1, wametoa draw mechi 3. Kwa hiyo Simba bado ni mbabe kwa Gor Mahia. Lakini mechi yao siku zote inakuwa mechi ya ushindani. Na hasa kutokana na hivi sasa hivi nimependa Nimegundua kweli sisi watu wa Kariakoo ni pacha. Kwa sababu Yanga kaenda Bandari Kenya na Simba kaenda kawachukua Gor Mahia wa Kongo wenzake waje wacheze hapa.
Bandari.
Kwa hiyo nadhani Kenya na Tanzania ule utani ambao ulikuwa kwenye chani utaendelea hapa, na sasa watu wataka kuonyesha ubora wao. Kwa hiyo kwa Simba ni kipimo kizuri hasa kuelekea mechi yao ya Botswana na ambao wanajiandaa kwenda kucheza mechi ya nani kombe la ligi ya mabingwa. Kwa hiyo Gor Mahia itawapa kipimo sahihi cha kuona wapi wamekosea, kwa sababu kuna wachezaji nyota walikuwa kwenye kikosi cha Kenya, timu ya taifa ya Kenya, ambao walionyesha kiwango kikubwa sana kwenye chani, wapo kwenye Gor Mahia. Kwa hiyo watakuja hapa, nadhani kutakuwa na jambo kubwa ambalo wana Simba watakwenda uwanjani watafaidi, na wale watakaa kwenye TV kulipia vingamuzi vyao na wenyewe wataona raha ya mpira, kwa sababu Gor Mahia haijawahi kuniangusha kwenye kucheza mpira. Ni timu ambayo inacheza mpira mzuri, inajiamini, na kama mashabiki wao baadhi watakuja, basi itaongeza raha zaidi kwenye uwanja wa Mkapa. Nadhani itakuwa ile shangwe wanalolitaka utalikuta, maana na wenyewe wanapigaga sana vigoma. Hata ukiangalia mechi zao kwenye ligi ya Kenya unaona vile vigoma kweli wanavipiga.
Yes.
Kwa hiyo nadhani mashemeji itakuwa mashemeji kweli mechi hiyo.
Mashemeji na wana staili yao kwamba mwisho wa siku mechi ikimalizika wachezaji wote wanakwenda kwa mashabiki afu wanashangilia wote goal, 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 goal. Kumbuka wakati unasubiri mechi hiyo ambayo utaiona mubashara kupitia Azam Sports, kiungo wa Simba Alassane Kante amezungumzia kuhusiana na ujio wake ndani ya kikosi cha Simba Sports Club na kitu gani ambacho anakitaraji katika maisha yake mapya ndani ya wekundu wa Msimbazi Simba. Twende tukamsikie kidogo.
Bonjour, moi je m'appelle Alassane Mauro Kanté, sénégalais.
Habari zenu, naitwa Kante. Mimi ni Msenegali.
Bon, j'ai choisi Simba parce que...
Ni kwamba kabla ya kuchukua uamuzi wa kuja Simba ni kwamba nilikuwa na ofa nyingi, lakini baada ya kukaa chini na management yangu pamoja na familia yangu niliona Simba ni sehemu sahihi ambayo itanifanya mimi kukua zaidi kwenye karia yangu ya mpira na kunifanya nikakuza zaidi kipaji changu. Nilivyofika Simba mara ya kwanza nilikutana na Rushine, ndio tulikuwa tunakaa naye. Baada ya Rushine akaja Bajaban. Lakini mchezaji pekee ambaye nipo naye na ukaribu sana na ambaye ni mcheshi kwangu zaidi ni Morris. Tuna ukaribu naye sana, tuna utani mwingi sana.
Mais le plus amusant, c'est Karabaka et Soa.
Lakini mtu ambaye ana utani zaidi ni Karabaka pamoja na Soa.
Sema hapa, niache hapo. Niache hapo, niache hapo.
Ni watu ambao ni wacheshi sana, wananitania sana.
Karabaka nini ye? Non, j'en connais pas trop. Juste
Sijui zaidi kuhusu dabi ya Simba Yanga, lakini kuna maneno madogo ambayo naambiwa kwamba ni mechi ambayo inakuwa na pressure kubwa sana.
au fond de Simba Day.
Naamini kwamba siku ya Simba Day inakaribia na ni siku kubwa kwetu sote, kwa sisi wachezaji, kwa viongozi na kwa mashabiki wote wa Simba, na nawakaribisha pia mashabiki wote wa Simba waliopo sehemu mbalimbali muweze kujitokeza kuja kutushangilia, kuja kutusapoti timu yenu ya Simba Sport pamoja na wachezaji wenu.
Naitwa Kante, Simba nguvu moja.
Simba nguvu moja hapo katika mwishoni kabisa, hizo zinaitwa Pyramids of Giza. Ukifika pale, ikifika mida ya saa 12 panakuwa panafungwa, hauruhusiwi kuingia. Kwa hiyo njia pekee ambayo unabidi uruhusiwe, unatumia ngamia, unatumia farasi, unazunguka kwa nyuma. Kwa hiyo kama hapo alivyopanda kidogo, unaziona pyramids zile kwa mbali. Yes, kwa unapita hivi. Kuna watu wanaendesha, yaani sehemu moja hivi tamu sana.
Inshallah.
Ukifika Misri unaenda pale inaitwa Pyramid of Giza.
Tenda na mwanangu hapa kinga mkono.
Kwa hiyo unaziona zile pyramids
Au semaje mwanangu?
zile.
Kabisa.
Na
Katika nchi ambayo Afrika sijafika ni Misri. Lakini nyingi nimekwenda.
miongoni mwa kitu ambacho yani unaweza kumuona mtoto mdogo ana miaka hata 4, miaka 4 au 6 au miaka 6 hivi, mdogo, unajua mdogo, kambeba, yupo ngamia anamwendesha mwenyewe. Sasa Chidi, wewe unaweza kupanda ngamia peke yako, unasema alhabibi taal.
Si paka habibi taal. Taali tamam.
Tamam. Kwa hiyo mwisho wa siku ni jambo tamu sana, na yani ndio hizo kwamba farasi, ngamia, Yaani pale usafiri wa farasi ni yani watu wengi sana, yani ambao mnapanda farasi wanakuzungusha, yani wanakubina, unaenda pale na mida ya jioni ikifika saa 12 wakifunga kuingia kule ndani, usafiri ni kupita kwa farasi huko.
Farasi sawa, ila ngamia.
Vile vigari sio nini, unatembea kule bike na kadhalika.
Farasi
Ni jambo jema na wanakupatia zile historia za pale maeneo pale.
za maeneo.
Sawa, hao ni wekundu wa Msimbazi Simba. Tutoke hapo tuangazie taarifa nyingine kwa wakati huu ambapo kamati ya utendaji ya klabu ya soka ya Young Africans jana iliketi kwa ajili ya kujadili masuala mbalimbali ya uhusiano na klabu hiyo, ambapo rais wa klabu ya Young Africans Engineer Hersi Said jana Hamis aliongoza kikao cha kamati ya utendaji ikiwa ni sehemu ya kuweka mipango mipya kuelekea msimu mpya mashindano unaotaraji kuanza katikati ya mwezi Septemba. Young Africans imeanza mipango ya tamasha la siku ya Mwananchi ambalo litafanyika Septemba 12 ambapo watacheza dhidi ya Bandari ya Kenya. Yanga itashiriki ligi ya mabingwa Afrika kwa msimu wa 5 mfululizo ambapo msimu uliopita waliishia hatua ya makundi. Mabingwa hao wa ligi kuu ya NBC na kombe la FA watakuwa pia na kibarua kizito cha kutetea mataji hayo katika msimu mpya. Yanga tayari imefanya usajili mkubwa ikiimarisha eneo la kiungo na ushambuliaji kuelekea msimu mpya wa mashindano. Kamati ya utendaji wa Young Africans, ndugu yetu Ibrahim Mohamed wa mashindano, mkurugenzi wa mashindano, akiwepo pia naye ni sehemu ya kikao cha kamati ya utendaji. Ukiangalia mimi nilivyoona hizi picha zinavyokwenda, Rogers Gumbo miongoni mwa watu wazoefu katika soka la Tanzania kwa ukubwa wake wakiwa katika kamati ya utendaji wa Young Africans, imenipa taswira mbalimbali. Taswira ya kwanza ni kuonyesha utayari wa klabu zetu katika kujiandaa, lakini lingine ni professionalism. La tatu ni kufuata katiba. Zamani ilikopo, najua Kingamkono ni mkongwe kidogo dhidi yetu sisi, kusikia vikao vya kamati ya utendaji vikikaa ni vita. Kuna muda mwingine hata Young Africans pia, wakati ambapo mabadiliko mengi yanatokea, wajumbe walikopo wachache, ulikopo naisikia matawi yanazungumza, hata vikao vya kamati ya utendaji havikaliwi.
Kabisa.
Lakini kwa sasa ni tofauti kuona kwamba vikao vinafanyika, watu wanakutana, wanajadili na kuona ile mipango thabiti ya club kuelekea msimu wa kimashindano.
Kabisa, haya ni maendeleo makubwa kwenye soka letu kwa sasa. Zile zama za makomando, zile zama za vurugu, sijui unasikia mzee gani kaitisha kikao cha kwake huko, mara wamechukua timu zimepita. Na hicho ndio kinachofanya saizi unaona utulivu kwenye klabu zetu na unaona hata kufanya kwao vizuri kwenye mashindano ya Afrika. Unajua viongozi wakikaa wanakuja na mpango bora. Kwa
Ile ramani, ile map, road map
sababu timu sio uwanjani peke yake. Timu lazima na huku juu mmetulia kiasi gani, mnatengeneza mpango gani, hii timu itaenda kambi wapi, itasafiri lini, kuna mchezaji gani tunamtaka baadaye. Maana sio mchezaji kusubiri mpaka mwisho wa msimu. Tunaanza kutafuta wachezaji wapi tuliokuwa nao wako sahihi, tuko sahihi, tunaweza kuacha mtu dirisha dogo, nani na nani anakuja. Hapo ndo sehemu ya kukaa. Kocha amewapa programu yake na wao viongozi sasa wanakuja kuichanganua hii programu ya kocha ili mazingira yawe bora, kwa sababu timu inaposafiri lazima kuwe na kambi nzuri. Itafikia hoteli gani? Tunaenda Angola, tunatafikia hoteli gani? Muda gani tutafika pale? Timu maana ili kuogopa hujuma nyingine. Yaani mazingira hayo ni muhimu sana kuyatengeneza mkikaa kwenye kikao cha pamoja, mkapanga mpango ule chini pale, ili mkianza kule kwenda mnaenda kutekeleza. Kuliko mkakaa mkasubiri mashindano yameanza, nyinyi ndio mnaanza kutafutana. Jamani, timu inaenda Angola, tunaondokaje? Lakini hapo watu wanatengeneza. Tuna kombe, tunataka tutetee kombe letu la Federation, CRDB Federation Cup. Tunafanyaje? Mipango ilikuwaje? Msimu uliopita ulipita mazingira magumu. Yanga ilichukua ubingwa ni kwa sababu ya upungufu wa Simba yenyewe. Lakini Simba msimu uliopita ilikuwa na nafasi kubwa sana ya kuwapola Yanga ubingwa kwa sababu Yanga hawakuanza vizuri msimu uliopita. Kwa mpaka katikati ya msimu ndo Yanga ikakaa kwenye mstari wakaenda. Kwa hiyo nadhani lile ni somo kubwa kwa viongozi wa Yanga ambao hawataki msimu huu lijirudie.
ikakaa kwenye level.
Kama kocha wamemleta, kocha bado kijana, ana uzoefu sana wa ligi yetu, ana uzoefu sana wa mashindano ya Afrika. Je, wanategemea nini kutoka kwake? Nadhani hivyo ni vitu ambavyo vikubwa walikuwa wamejadili kuelekea kwenye msimu huu mpya.
Unaweza kuona kwamba Yanga hawana mzigo mwepesi, lakini kwangu mimi binafsi Rashid, naona Yanga wana mzigo mgumu wa kutetea mataji yao, kwa sababu kushinda kila mara kwa misimu hii minne, kushinda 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 kushinda, wapinzani wenu wanazidi kujiboresha na kumaintain hiyo hali ni jambo gumu sana, na kutafuta rekodi ya kushinda mara ya 5 sasa ni jambo zito, na kumaintain kwenye msimu huu
Yes, sahihi. Hakuna jambo gumu kwenye maisha kama kulinda mafanikio uliokuwa nayo.
mafanikio ulionayo.
Yes.
Kutafuta mafanikio ni kazi rahisi sana kwa sababu unaweza kujaribu kila kitu, lakini kwenye kulinda mafanikio huwezi kujaribu kila kitu. Utafanya vitu vya msingi ili yale uliokuwa nayo uendelee kuya maintain, lakini kwenye kuyatafuta utafanya kila aina. Utaamka asubuhi, utafanya hiki, utafanya kile, utafanya hiki, lakini utapopata mafanikio utakuwa unaamka kwa mpango kazi, utaarrange vitu vyako kwa muda sahihi na nyakati gani. Sasa moja kati ya vitu ambavyo Young Africans mwanetu
Bwana rafiki yetu bwana Seif Gulamali, soba yetu kabisa, mtu bingwa kabisa,
amerudi msomi mkubwa kazi, amerudi msomi, yupo hapa.
rafiki yetu. Sawa, tunaendelea.
Sasa kwenye uongozi wa timu Young Africans wanafanikiwa au haya mafanikio waliokuwa nayo ya miaka 4, kitu ambacho kimewapa mafanikio ni huo utulivu ambao unauona kwenye picha hapo. Uongozi uko calm, uongozi unapanga mambo yao kwa utaratibu, ni uongozi ambao unakubali madhaifu yao, uongozi ambao unakubali pia ubora wa wapinzani wao. Ukishakuwa na management ya namna hiyo, kufanikiwa ni rahisi sana, kwa sababu kuna time mnaambiana ukweli kwamba jamani, wale wapinzani wetu ni bora kuliko sisi, so tunaenda kwenye njia gani tuwa frustrate ili sisi tu overcome, alafu then tukae na mipango yetu tuweke sawa sawa. Mimi usijawahi kusita kusema Young Africans ndio timu ambayo ina uongozi ambao umetulia na unajua namna ya kutafuta matokeo na kutengeneza ajenda ambazo zimekuwa zikiwafanya wapinzani kuwaondolea ubora waliokuwa nao.
Sawa,
Tamam?
tamam kabisa.
Alhamdulillah.
Naomba mkono. Rafiki yako. Sawa, tutoke hapo kwa vipi?
Hapa.
Kaka, mimi nimeondoka na maneno yako.
Inshallah.
Nawe kupa mkono. Kupa maneno yako.
Amin. Inshallah.
Sawa, tutoke hapo tuende tukaangazie taarifa nyingine kwa wakati huu ambapo Azam Football Club wanalambalamba wenyewe wapo Kigali nchini Rwanda, ama wenyewe ita Kigali nchini Rwanda kwa ajili ya kucheza michezo mbalimbali ya kirafiki, ambapo leo majira ya saa 10 kamili jioni watashuka dimbani katika mechi ya kimataifa kirafiki dhidi ya mabingwa wa Uganda Vipers kwenye dimba la Kigali Pele, Rwanda. Azam Football Club chini ya kocha Florent Ibenge ina jukumu kubwa msimu huu kwenye mashindano ya ligi kuu ya NBC, kombe la FA, la CRDB na kombe la shirikisho la Afrika. Huo utakuwa ni mchezo wa mwisho kwa Azam Football Club kambi yake ya maandalizi nchini Rwanda, na inatarajiwa kurejea nchini kabla ya kucheza na Mbeya City Septemba 6 jijini Mbeya. Tumeangazia michezo ambayo walicheza na APR ama APR na kuweza kuwafunga kichapo cha mabao 2-0, mechi ambayo sikuiona APR ya msimu uliopita ambapo walicheza na Azam Football Club Champions League.
Champions League qualification.
Sikuiona APR ile.
Na
Sijui labda kuna wachezaji ambao labda hawakucheza.
Usiadaike kaka.
Ni mechi ya kirafiki
katika mechi zao za majaribio ya APR wamepoteza mechi zao almost zote.
Kaka uliwaona Senegali Karatu?
niliwaona.
Uliwaona Senegali kwenye CHAN?
Nimewaona.
Walikuwa wanafanana?
Hawafanani. Lakini kuna kitu umeona Senegal mechi waliotupatia sisi 2-1 walifungwa
Usiadaike na cover la rangi kaka.
Na Uganda.
na Uganda pia. Lakini kuna kitu ambacho unaiona. Mfano Nigeria tuliwaona kwenye mechi za kirafiki.
Walikuwa watu wa kawaida sana.
Sio mechi ya kirafiki. Kuna wachezaji wawili tulikuwa mimi na yeye tunafanya build up hapa.
Sahihi.
Ukasema wale watu, lakini ilivyokuja kwenye CHAN hawakuonekana kabisa.
Akaonekana mmoja tu. Namba 17 Tochukwu.
Sawa. Mechi za kirafiki hizi hapa za Azam Football Club, na leo wanakwenda kucheza dhidi ya Vipers ambao tumewaona katika mashindano mbalimbali wakishiriki na kutupatia kile ambacho watu wanaona kina Milton Karisa na kina wengineo wengi sana. Mechi nyingine tamu kina Okello.
Okelo.
Mechi nyingine nzuri sana kuja kuiangazia Azam kwa Ibenge kuweza kuona. Naona ile anavyofanya shifting ya wachezaji, kila mtu acheze ni muone, ni nzuri na inamsaidia yeye kujua anaanzia wapi kwenye msimu wa kimashindano. Rashid.
Sahihi. Na kwa sababu ana kundi kubwa la wachezaji, anapaswa kujua strengths ya mchezaji mmoja mmoja, Baadaye unapata mechi, unajaribu kuona ni nani ambaye anaweza kushika maelekezo yangu kwa haraka. Baadaye unakaa unaona nani na nani wanaweza kushindana. By the way, bado hajatumia wachezaji wake ambao watu wengi wanatamani kuwaona. Pengine mechi hii na Vipers inaweza kuwa ni moja kati ya mechi tutawashuhudia hao au nyota. Watu wengi wanatamani kuwaona hawa nyota ambao wametoka Tunisia. Ikumbukwe kwamba hawa ndio wachezaji wa kwanza kutoka Tunisia kutoa ardhi ya Tanzania na kusaini kwenye klabu ya Tanzania. Kwa hiyo pia Azam FC ni klabu ya kwanza Tanzania kusajili mchezaji kutoka Tunisia na kucheza. So unaweza ukaona matarajio ya watu ambao wanaifuatilia Azam FC na mashabiki wa Azam FC, shauku ni kubwa kutaka kuwaona hawa wanatupaje hii testi.
Wakina Barakati.
Barakat pamoja na Bentrap. Yes, kuona wanafanyaje hiki ambacho nakifanya. Na nilikuwa napitia pia kile alichokuwa nazungumza Zaka kuhusu Ben. Ni center back, lakini ni center back aina ya Sergio Ramos. Ni center back ambaye anafunga sana magoli. Mwisho wa siku unaweza ukajikuta na mpira wa sasa hivi unawataka ma center back wana hii beki ambaye anaweza kukuofa kitu, japo
Unajua unavyozungumza hivyo umenikumbusha Ally Kamwe alimzungumzia Dumbi hapa, anakuja anafunga mabao, unakumbuka?
Dumbia alimzungumza wa Chan na nikakwambia hapa simuoni kama yule center back anaweza kucheza.
Wachana. Ndio maana nimekwambia alisema kwamba ikipigwa hii guu imo. Unakumbuka lakini?
Nakumbuka na mimi
Nimekukumbusha tu ndugu yangu. Sijakwambia kama nikulinganisha.
kumbuka na sentence yangu kuhusiana na Dumbia.
Sijasema nawalinganisha, hapana. Nimekwambia tu maneno ya wasemaji haya.
Huyu ana tofauti kubwa na Dumbia.
Asante.
Ni mbingu na ardhi.
Sasa hapa mimi ndo nakuamini wewe sasa.
Huyu na Dumbia kipande cha katikati hapa kuna hewa nyingi hapa.
Lakini sasa huyu Dumbia unapata kumhukumu kwa sababu umemuona.
Hapana.
Huyu ngoja tumuone, maana usimhukumu Dumbia kwa sababu umemuona
Dumbia mimi nilimwambia Msumi mapema kabisa. Dumbia simuoni akidumu Young Africans. Nilimwambia simuoni akidumu wala akipata nafasi ya kucheza. Alikuwa mmoja kati ya watu walinikatalia atacheza. Nikamwambia basi sawa. Siku anapewa thank you ilikuwa ni ya kimya kimya, akamwambia bwana Dumbia kaondoka, nikamwambia kila laheri. Bora basi. Lakini huyu anaweza kupata nafasi ya kucheza. Na kwa sababu Ibenge ni miongoni mwa walimu ambao wanapenda wachezaji wenye hate. Yaani hata kama haujui atakufanya ujue. Kwa sababu yeye anaamini
Lakini pale una Yoro, una Fuentes, una Edward Manyama.
na una Edo Manyama alafu na yeye yes. Unajua kwenye squad ni bora ukawa na watu ambao viwango vyao vinafanana ili wakupe nafasi nzuri ya ushindani. Utakapomisi mmoja, mmoja anaenda kukupa kiwango kile kile au anakupa ziada, inakuwa ni much better kuliko kuwa na wachezaji wawili wenye ubora mkubwa alafu hao wanaowafuata hawafanani na uwezo wa hawa ambao wanapata nafasi. Sasa leo una Yoro, una Fontaine, una Edo Manyama, alafu una Ben. Manake mwalimu anachagua, anakuwa na variety. Kwamba sasa hapa kuna siku nitamtumia Yoro, nitamtumia na Edo, kuna siku nitamtumia Ben, nitamtumia na Fontes, kuna siku nitamtumia Fontes na Edo.
Alafu kuna yule nahodha wa under 20 ambaye alipandishwa juu.
Yule bado ana nyakati, bado nyakati zake. Na moja kati ya vitu ambavyo huwa anavipenda kwa Ibenge, huwa sio mtu ambaye anaweza kujaribu. Yaani sio mtu ambaye anaweza, kwa sababu utaratibu wake wa kucheza ndio utaratibu ambao haukupi nafasi kumjaribu mtu. Yeye sio mtu ambaye anaweza kukupa soka la kuvutia pasi 19 20 akaanza kuscore. Yeye atakukamata, anaweza kaa akacheza na watu watano ambao ni defensive minder, alafu na watu wawili watatu ambao wanakimbia sana, alafu una target man, mtu ambaye wakikunyang'anya wakipeleka mpira pale unaona unaenda kukufunga haraka. Timu zake zote zimekuwa katika mazingira hayo. Toka yuko zake Vita Club
Vita.
Vita,
alikuwa na Kazadi, akatoka pale akaenda zake Berkane, alikuwa na nani ule
Berkane,
Sinda.
Kisinda, Tuisila.
mtu mweusi ule kwenye eneo la kuscore, amekuja zake Azamu, amemsajili Kitambala Jefte, na watu sasa wanaokwenda huku pembeni,
Anaitwa Jefte Kitambala Bora.
Jefte Kitambala bora. Sasa wao watu wanaokwenda huku pembeni, angalia hata toka Vita Club walikuwa na watu ambao wanakimbia sana, nenda Al Hilal wana watu wanakimbia sana. Kwa hiyo unaona ni mtu ambaye hawezi kukupa entertainment football, lakini yuko very objective kwenye football yake.
Sawa.
Sawa, na hapo Rashid pamoja na Kingamkono, ukitaja Azam Football Club miongoni mwa vijana ambao wamekuwa ni jicho, wanatazamwa kwa muda mrefu sana kama ni mchezaji ambaye ni starman kwa siku za mbele kadri siku zinavyokwenda, ni Tepsie Evans ambaye mara mbili ametolewa kwa mkopo kuelekea katika kikosi cha KMC Kinondoni Municipal Council pamoja na Ihefu ile ya Mbalali, Ihefu ya Mbalali au vipi?
Mbalali ile.
Ufaransa mpaka Mbalali.
Ihefu ya Mbalali.
Mbalali.
Sasa Tepsie amezungumza nasi kuhusiana na jinsi ambavyo masuala mazima uchezaji kutolewa kwa mkopo yanavyoweza kumsaidia mchezaji na jinsi yeye hali ilivyokuwa kwake.
Katika jambo ambalo nimejifunza nikiwa natoka kwa mkopo kwenda katika klabu nyingine, cha kwanza ni aina ya mpira. Nilivyoenda EF nilitoka academy. Kwa hiyo nilivyoenda kucheza ligi nilikuwa bado nacheza mpira wa academy, lakini kule unakutana na mpira tofauti. Kule unaenda kucheza mpira ambao unahitaji pointi 3, yani unahitaji matokeo tu. Alafu academy unaenda kuapply kitu ambacho mmefundishwa mazoezini. Wewe unaenda kukiapply kwenye mechi. Mwalimu hataangalia mmeshinda au mmefungwa, ila ataangalia kile ambacho mmekiapply kwenye mechi kutoka mazoezini kuja kwenye uwanja wa mechi. Lakini kwenye ligi kuu inaangaliwa matokeo kwanza. Kwa hiyo mara nyingi ligi kuu watu waangalii ni namna gani timu imecheza, wanaangalia ni timu gani ambayo imepata matokeo. Kwa hiyo kitu ambacho mimi najifunza sana ni aina ya mpira tofauti ambao naenda kukutana nao kutokana na Azam. Unakuta wana aina yao ya mpira wanaocheza kutokana na ukubwa wao, lakini unaenda timu nyingine unakuta ndogo, kwa hiyo na aina ya mpira wao wanaocheza. Lakini bahati nzuri sasa hivi mpira umekuwa wa wazi zaidi, timu zote zinacheza, ikikutana kiwanja kizuri kinacheza. Kwa hiyo nakuwa najifunza kucheza aina ya mpira tofauti tofauti. Pia najifunza kutokana na watu ambao nimewazidi au wamenizidi. Ni aina gani ya mpira nicheze nikiwa sehemu gani na ni aina gani ya mpira nicheze nikiwa sehemu gani. Kwenye masuala ya set pieces ni kitu ambacho nimejifunza nikiwa kabla sijaingia hata Azam. Nilikuwa na abla zangu ambaye nimetoka naye akademi moja, Miraji ya Damu. Kama mkumbuka, alicheza Simba, timu za taifa. Yule alikuwa akinifundisha sana set pieces. Kwa hiyo set pieces ni jambo ambalo endelevu, unatakiwa ulifanye mara kwa mara ili uweze kufanya vizuri zaidi. Kwa hiyo iko kitu kimenijenga mpaka sasa, huwa naendelea nacho. Napenda kupiga set pieces zote, kona, faulo, penalty, napenda. Kwa hiyo kile kitu ndo kinanijenga labda mimi kuwa bora zaidi kwenye mipira ya kufa. Kupiga free kick ni ngumu kwangu. Kwa sababu free kick kuna watu wanazuia. Watu zaidi ya mmoja wanazuia. Na kama kuna watu zaidi ya mmoja wanazuia, ina maana lazima uwe na mahesabu na vipimo vyenyewe vya kupiga ili ujue bwana mpira mimi naupiga pale uingie. Kwa hiyo itabidi upige mahesabu ya ukuta ambao utakaoruka na upige mahesabu ya kipa yupo sehemu gani na mimi nipige mpira sehemu gani ili yeye asiweze kuupata. Lakini penalty ni 1v1. Kwa hiyo hiyo ndo tofauti ya penalty na free kick. Kwa hiyo kwangu mimi free kick ni ngumu zaidi kuliko penalty. Katika bonus kubwa ambayo nimeipata katika maisha yangu ya mpira, nakumbuka tulikuwa Zanzibar na wewe ulinioji, tulicheza dhidi ya Yanga. Yale mashindano nilikuwa na kiwango bora sana. Kwa hiyo nilipata zawadi, siwezi kumtaja kwa jina au kiasi, lakini nilipata zawadi, mtu alinipa zawadi kubwa sana. Ambayo mpaka sasa nikikumbuka au nikiona huwa nafurahi sana. Naona matunda ya kile nilichokifanya. Timu ambayo mimi huwa na focus sana nikikutana nayo na ndio mechi napenda kuicheza, hiyo mechi ambayo nikikutana nao huwa natamani sana kucheza ni Geita. Kwa nini Geita? Ni kwa sababu ndio mechi ambayo nikiwa Azam ndio mechi ya kwanza mimi kuaminiwa kupata nafasi mechi na Geita, na ndio mechi ya kwanza mimi kuassist nikiwa na Azam senior team na kuisaidia timu yangu kushinda goli 1-0. Na katika msimu huo huo raundi ya pili mimi ndio nilihusika kusawazisha goli dhidi ya Geita. Tulikuwa tunaongozwa 1-0, tulikuwa tunaongozwa 2-1. Nilipoingia Nikafunga goli. Mwalimu Florent Ibenge ilikuwa baada ya yeye kuwasili kwenye timu, kuna vitu alituambia kwamba yoyote atakayepata nafasi anatakiwa atoe 100 ya 100, hatoangalia huyu ni mkubwa au huyu ni mdogo, ataangalia nani anatoa 100 ya 100 na ndio atakayepata nafasi ya kucheza. Siwezi nikasema na nafasi ya 100% kwa 100 moja kwa moja, ikiwa bado ndo mwanzo wa maandalizi ya msimu, msimu unaenda kuanza. Kwa hiyo kila siku najitahidi kutoa 100 ya 100 ili kumpa imani zaidi. Kama yeye ameniamini, basi na mimi najitahidi nitoe 100 ya 100 ili aweze kuniamini niweze kupata nafasi endelevu kwenye kikosi.
Tepsie Evans akiweza kuzungumza na wenzetu ambao wapo nchini Rwanda, Musa Kawambwa pamoja na Ibrahim Sebo. Miongoni mwa kitu ambacho kiukweli nafurahishwa nacho ni calmness, kuongea kwa Tepsie Evans. Salute. Kuongea kidogo kwa baadhi ya wachezaji imekuwa ni changamoto, lakini ukimwangalia jinsi ambavyo Tepsie anavyoongea superb kabisa, kinga mkono.
Kabisa ameonyesha ukomavu na kukua kiakili, jinsi ya kuzungumza na kujenga hoja yake ni kitu kikubwa sana kwa wachezaji wetu. Tushawazoea, nashukuru Mwenyezi Mungu, si nini matokeo mpira wa matatu, lakini yeye ametulia, anajenga hoja yake, anajizungumzia yeye jinsi maisha yake yalipopita, changamoto alizokutana naye. Ni mchezaji ambaye mimi nilikuwa namuona kama watu sasa hivi wanavyomuona Yamile
Lamine Yamal.
Lamine
ndio nilikuwa namuona huyu. Yaani nilikuwa namuona mchezaji ambaye ana kipaji kikubwa, alafu ghafla
humuoni.
Na majeraha pia amekuwa akimkumba.
ule umaarufu ukambeba ukamzidi kichwani, akadrop hadi timu ya taifa watu walikuwa washaanza kumtegemea. Unajua wakati ule anaibuka hivi watu wanapiga kelele, kwa nini haitwi timu ya taifa? Yaani ulikuwa unaona mchezaji ambaye anakuja Lunyamila mpya, umeona. Lakini bahati mbaya katikati hapo mambo yakaingia ujana sijui na vitu vingine, labda hela ilikuwa nyingi kuliko uwezo wake kuipokea, akapotea. Lakini sasa hivi naona ametambua maisha, anatakiwa acheze mpira. Na kama kweli atasema hiki anachokizungumza atakuja kufanya uwanjani kwa 100%, ana nafasi kwenye kikosi cha Ibenge na atakuwa mchango mkubwa kwa timu ya taifa.
Sawa, kwa sababu umemtaja kocha Florent Ibenge, na Rashid kidogo namsubia atulie kwa. Sasa kocha Florent Ibenge amesema kwamba sasa ni muda wa kwenda kuzi challenge Simba na Yanga katika msimu wa 2025-26. Tumsikie kocha wa klabu ya Azam Football Club Florent Ibenge.
I think Azam is growing up. Long time they didn't put all. They are coming slowly, slowly, and now I think it's time for them to challenge Simba and Yanga. They choose me, so thank you for that. And I don't know anything to do than working hard. So we are working hard to try to disturb Yanga and Azam. We know that in Tanzania, when you are born, you are even Simba, even Yanga. But we want to disturb them a bit and to play this first or second place of the championship.
Kocha Florent Ibenge hapo akisema kwamba ni muda wa kwenda kui-challenge Young Africans, lakini pia mbele amesema kwamba mtu yote ambaye anazaliwa Tanzania lazima utamkuta yupo Simba au yupo Young Africans, lakini wakati wa kwenda kuchallenge inawezekana akauliza why Yanga, na sio kwa sababu tu challenge Simba na Yanga au kwa sababu shida, umeelewa? Lakini pia jambo lingine, kauli ya kibabe hii, yani kocha anatoa kauli ya kibabe, yani kama baba unasema kuanzia leo hatutokula maharage, tutakula nyama kila siku, watoto lazima watafurahi.
Ndio.
Hii kauli inaongeza motisha, yani wachezaji wakiona sema sasa hapa muda umefika.
Yeah. Ibenge anajua namna ya kuchallenge wakubwa na anaheshimu wakubwa. Moja kati ya kitu ambacho Ibenge Simba walimwekea ikawa ni kumbukumbu yake ni kile ambacho Simba walimfanya pana Vita Club. Ilimsumbua kidogo kichwani kwa muda kadhaa.
Ile 2-1.
Chama ya usiku.
Ilimsumbua kidogo. Kwa sababu yeye alikuwa anaamini kashafanya calculation zake vizuri na angeweza kufanikiwa, lakini mambo yakamwendea tofauti. Lakini hilo ni jambo moja. Lakini jambo la pili, nimependa namna ambavyo ametoa Heshima kwa hizi timu kubwa mbili. Ili ufanikiwe kwenye mpira wa Tanzania, kitu cha kwanza unatakiwa kuifikiria Simba na Yanga. Ni kwa sababu ya domination ambayo wamekuwa nayo kwenye ma domestic league hii CRDB pamoja na NBC. Na hichi kitu amezungumza na maeneo tofauti tofauti.
Ungemalizia na maeneo mbalimbali.
Hichi kitu anakisema leo Ibenge. Unaweza ukambeza kutokana na historia ya Azam, kutokana na yale ambayo wewe umekuwa ukiyafikiria kuhusu Azam FC. Lakini kwenye pre-season ya Simba, Fadlu alizungumza the same sentence kwamba sisi ili tuwe tufanikiwe msimu unaokuja ni lazima tuwafunge Yanga. Unaelewa eh? Kwamba ili si tufanikiwe ni lazima tuwafunge Yanga.
Yanga.
Wewe na mapenzi yako na
Na alienda mbali pale Fadlu akasema nahitaji mchezaji ambaye ni X factor.
sasa X Factor si ndio Selemani Mwalimu kaka? Kacheza Club World Cup. Mchezaji mwingine Tanzania kacheza Club World Cup. Hakuna. Kaka unafikiri nini? Hakuna mchezaji hamna mchezaji huyo.
Nimepokea.
X Factor ni Selemani Mwalimu. Umeona bana?
Sio kama kuna wengine wanakuja.
Huwezi kumpata kaka. X Factor ni Club World Cup ambaye bingwa ni Chelsea. Yaani wanaona lile kombe Chelsea wamepata kama hawajawahi kupata watu wengine.
Sasa Rashid, Fadlu kazungumza kauli hiyo ni lini?
Hiyo ya
X Factor kazungumza
Mwalimu akiwa naye tayari.
kaizungumza juzi tu.
juzi.
Sasa kwani Selemani Mwalimu katambulishwa lini?
Na mwalimu akutambulishwa, lakini alishafanya mazoezi.
Sasa unataka kuniambia kwamba yani
Alishafanya mazoezi.
yaani unataka Selemani Mwalimu alikuwepo hapa, si ndio? Yaani unataka kuamini kwamba
Kaka nimekaa pale akitokea mwingine tofauti na Selemani Mwalimu.
sawa.
Sasa unachojaribu kufanya ni heshima kwa aliyekuzidi. Fadlu ametoa heshima kwa Young Africans kwamba lazima tuwafunge Yanga ili turudishe heshima tulioipoteza. The same kwenye toni ya Ibenge. Akwambia ni lazima tuende tukadisturb utulivu wao pale juu Simba na Yanga ili sisi tuende tukae
Tokea nafasi.
Kwa juu.
juu yao. So unaelewa? Hizi sentence technically kwenye football ukizitazama sio sentensi rahisi. Ni sentensi ambazo zinahusisha utulivu management, inaitisha quality players, inaitisha mtazamo mkubwa kwenye mafanikio. Unaenda kufanikiwa hilo.
Nikuuliza swali.
Uliza swali kaka. Uliza swali na nitakujibu hivyo unavyotaka wewe.
Umelielewa? Umelielewa?
Nimekuelewa.
Sawa. Kiungo Mtanzania Baraka Gamba Majogoro amerejea nyumbani na kujiunga na kikosi cha Kinondoni Municipal Council KMC akitokea klabu ya Chippa United ya nchini Afrika Kusini. Kumbuka nyota huyo Baraka Gamba Majogoro anajiunga chini ya kocha Brazil Maxio Basilio Maximo. Majogoro ameitumikia Chippa United Afrika Kusini kwa misimu mitatu tangu mwaka 2022. Kiungo huyo amewahi kuzitumikia KMC, Mtibwa Sugar, Polisi Tanzania, Ndanda Football Club na Tanzania Prisons kwa nyakati tofauti. Na nyota huyo sasa anakuwa anaungana na nyota wengine ambao tayari wamesajiliwa ndani ya kikosi cha Kino Boys, nyota kama Eric Mwijage kutokea katika kikosi cha Kagera Sugar na Super Nkurukumbi, Ibrahim Nindi, Samson Mwaituka pamoja na Goodluck Tapio ni nyota watano ambao wameingia katika kikosi cha KMC. Baraka Gamba Majogoro cha kwanza miongoni, nadhani usajili huu mtu ambaye atakuwa amefurahia ni kocha Maxio Basilio Maximo. Kwa jinsi ambavyo watu tunavyomfahamu Maximo, ni kocha ambaye anapenda sana soka la kuzuia. Ukiwa na kiungo kama Baraka Majogoro, hata kwenye national team, jinsi ambavyo alikuwa anamtumia Shaban Musa Nditi, alikuwa anamtoa katikati, alikuwa anamweka kama namba 7. Watu wengi walikuwa wanamwambia mbona hatuoni Nditi, tushamzoea Nditi akicheza kati, Shaban Nditi, lakini alikuwa anamtumia pembeni kwa ajili ya kuleta ulinzi.
Shawani Nditi.
Sasa naiona KMC ambayo katikati ina Baraka Majogoro, ina kapteni wa kapteni jezi namba 8 Mwambungu.
Nani Mwambungu.
Lakini pia wanaye nani namba 28 Fredi Tangalu
Tangalu na Tangalu amempa mkono wa kwaheri.
wamempa mkono kwa heri.
Yes.
Sasa hebu iangalie ile mstari wa katikati ambao wapo nao, yani Baraka Gamba Majogoro anacheza 6, juu una Mwambungu, yani unaiona hiyo solidness ambayo KMC.
Ujue mimi Maxio Massimo ni mpenzi sana wa mfumo wa 4-4-2. Mfumo ambao Arsene Wenger anasema ni mfumo mama kwenye football, ni mfumo ambao unakupa zaidi comfortability ya kuwa na timu ambayo ina nafasi ya idadi ya watu wengi wa kujilinda na inaweza ikawa na nafasi kubwa ya watu pia kwenye kushambulia, kwa sababu kwanza inakupa anakwambia inakupa watu wawili wenye uhakika mbele, inakupa watu wanne wenye uhakika katikati, na inakupa watu wanne kwenye eneo la ulinzi.
Mbele.
Mbaya akasema ni nzuri na ni mbaya. Uzuri wake ni kwamba hawa watu, uzuri wake ni kwamba hawa watu wanatakiwa kuwa na sifa za huu mfumo. Unaelewa? Si unaelewa maana ya sifa huu mfumo? Wanatakiwa kuwa na beki mbili ambaye hana sifa ya kuoverlap, wanatakiwa kuwa na beki tatu ambaye hana sifa ya kuoverlap, wanatakiwa kuwa na namba 4 ambaye ana ugumu wa kukaba, namba 5 ambaye ni sweeper. Hawa watu wanne wanatakiwa kuwa na pure winger wa kushoto, pure winger wa kulia, wanatakiwa na holding midfielder hasa hasa, na wanatakiwa kuwa pia na kiungo ambaye ana uwezo wa kuchezesha kiasi.
Kulia. Na mshambuliaji.
Sio? Wanatakiwa kuwa na namba 9 mfungaji, na wanatakiwa kuwa na namba 10 ambaye atamsaidia namba 8 majukumu yake, si ndio?
Sawa sawa.
Sasa huo ndo uzuri wake anapokuwa anaeleza Wenger. Lakini ubaya wake anakwambia huu ni mfumo ambao uko too solid, ni ngumu kuweza kuurainisha. Sasa mimi sina matumaini na Maxio Maximo. Inaweza kawa ngumu kidogo eh? Yaani simuoni Maxio Maximo akifanikiwa na KMC. Ni kwa sababu mpira wa kisasa umemwacha Maxio Maximo. Na hiki ninachokwambia nina asilimia kubwa ndicho ambacho nitakiona kwa KMC, kwamba mfumo wa 4-4-2 flat ambao watu wake ili kudumu, na ndio maana Maxio Maximo naweza kumshukuru yeye, ndo alitufanya Tanzania kuanza kuamini kwamba hatupaswi kuwa na haraka kwenye kufanikiwa.
Sawa.
Akatutengeneza kwamba timu yetu sisi iwe na uwezo wa kujilinda muda mwingi, kwa sababu hatuna uwezo wa kushambulia. Amepata, anaenda KMC. Sijaona kama alishawahi kubadilika kutokana na CV yake na timu alizofundisha. Sasa leo hii unamletea Gamba Majogoro.
Ingawaje mimi Rashid kwa uchache kuongezea hapo, kwa level ya Maximo, kwa wachezaji wa KMC wakimwona huyu Maximo, na kwa sababu hawa wachezaji ni kizazi kipya, wamewafuatilia Maximo 2006 mpaka 2010 na levels ya KMC, mchezaji mwenyewe anaweza kujituma mara mbili kutokana na levels ya Maximo. Na iona Maximo anaweza kuileta ile hamasa kwa wachezaji, anaweza hatopata ule ukubwa kama alivyokuja Young Africans, kwa sababu baada ya timu ya taifa akaja Young Africans, hatakuja kupata huo kwa sababu ya KMC, lakini ule umaximo unaweza kumsaidia. Kwangu ni hilo.
Hata mimi nataka niungane na wewe kwamba Maximo ni mzuri kwenye kutengeneza timu kuanzia nyuma.
Unajua
Na kwa sababu gani anasema mwenyewe alikuwa anasema kwamba lazima utengeneze katika mpira, jambo la kwanza ni kujilinda, usifungwe. Kwa sababu ukiweza kufanikiwa kujilinda una nafasi ya kukota pointi moja na una nafasi ya kujiamini zaidi. Lakini kingine anakwenda anatafuta goli. Goli lake anatafutaje? Mara nyingi timu yake pamoja kwamba inacheza kwa kujilinda, lakini timu yake itakuwa inacheza sana pasi. Mpira wa Kibrazil. Na ukiwaona timu ya Maximo inacheza pasi, jiandae, kuna mtu atakuwa anapita pembeni. Lazima atakuwa hivyo. Ndio wakati ule alikuwa anamtumia sana Ngasa pembeni au Saidi Maulidi.
Said Maulidi,
Unaona? Anategemea wao watacheza hapa pasi, au pasi ya mwisho itapishwa kwa mtu ambaye ana kasi. Ndio maana wakina Henry Joseph walikuwa wanapata nafasi nzuri sana ya kucheza mpira na kupitisha pasi ndefu. Kwa hiyo
wakina Godfrey Boni Ndanje.
Majogoro akiwa na uwezo wa kupiga pasi ndefu, Watu wengi watakuwa wanafungwa kwa mipira hiyo. Kwa hiyo Maximo ana
Sawa.
Mimi
nafasi yake hasa kwa sababu pressure ya KMC ni ndogo kuliko ya pressure ya Yanga.
Rashid, wewe sawa.
Kwa hiyo naamini ana nafasi ya kuonyesha kitu kwenye ligi yetu.
Sawa Rashid, bado tutajadili, bado tulia. Sawa.
Kaa kwa utuo Rashidi.
Wakati usajili kaa kwa utuo.
Kaa kwa utuo. Mpira si ndo naanza?
Subiri basi.
Na mkae na maneno yenu.
Tunakaa nayo.
Tutaishi.
Rashid na Kingamkono.
Tutaishi. Naam.
Baada ya usajili wa KMC jana ilikopo ni thank you kwa upande wa kikosi cha JKT Tanzania kwa kumpa thank you golikipa wao Yakub Suleiman Zuma, huyo hapo na kumpatia thank you. Mwanzo Zuma alivyomaliza mechi ya mwisho ya Taifa Stars pamoja na Wilson Nangu ambao wote wapo timu ya taifa Tanzania Taifa Stars wameagwa jana na JKT Tanzania. Waandishi walikuwa wanapita pale ile media zone, wanapita pale, kuna mwandishi alimuuliza Zuma huyo hapa, akamwambia hivi, lini utajiunga na klabu yako mpya? Akamwambia mimi naenda kujiunga na timu yangu ya JKT ambayo wako kambini Arusha.
Arusha.
Kwa hiyo mwisho wa siku nitaungana nao alafu ndo tutajua wataniambia basi siku ngapi za kupumzika. Lakini pia kauli za mitandaoni, Masau Bwire msemaji, bwana sisi hauzwi hivi na hivi, lakini mwisho wa siku thank you. Tetesi zinaarifu kwamba wanahusishwa na wekundu wa Msimbazi Simba, nyota hawa wawili, ingawaje ni tetesi bado haijathibitishwa kuwapokea.
Simba haijathibitisha kuwapokea.
Ya, wao wasithibitishe, wasithibitishe, sisi wakulungu tunasema ni wachezaji wa Simba Sports. Kutokana na tafiti zetu za kitondoti
Za kikachelo za Bisai.
Za Abisai.
za Abisai zile, na Abisai utakuja kupiga siku moja hapa. Umeona bana? Sasa hawa ni wachezaji ambao nyuma ya pazia, stori za nyuma ya pazia, walikuwa na mazungumzo na Simba Sports kwa muda mrefu. Na moja kati ya jambo ambalo lilikuwa linaleta ugumu hawa kujiunga na Simba Sports ni mikataba mipya ambayo walikuwa wamesha saini na JKT. Na JKT walikuwa wameshawapa stake zao. Simba Sports baada ya kufanya nao mazungumzo, wachezaji inaonekana walishakubaliana na Simba Sports. Lakini kwenye ugumu ulikuwa unaleta ni kwamba JKT walikuwa wanahitaji mazungumzo ya malipo kutokana na kile ambacho tayari walishalipa kutoka hawa ni wachezaji wao. Kwa hiyo sikushangaa kuona Yakubu anasema mimi ni mchezaji JKT na nitaenda zangu kambini Arusha, then tuangalie utaratibu mwingine. Lakini baadaye zikaja fununu kwamba Simba wanahitaji zaidi huduma za wachezaji na JKT, mmoja kati ya wakulungwa wa JKT walijaribu kuona kwamba ndoto ya JKT ipo kwenye kuendelea kuifanya JKT kusalia kwanza ligi kuu, kutafuta experience, then kuanza kutafuta ndoto kubwa ya mafanikio. Na walichokipata msimu uliopita kwenye CRDB, yale ni mafanikio ya juu kabisa ya JKT Tanzania. So ndoto zao zinakuwa taratibu, lakini wakaona kuna haja ya Nangu pamoja na Yakubu kulazimisha waende Simba Sports. Imetoka oda maalum kwamba hakikisheni mnamalizana na hawa watu waende kujiunga na Simba Sports. Hii ni kwa sababu ya faida ya Tanzania baadaye, kwa sababu hawa pia unapomzungumza Yakubu ni kipa namba 1 wa timu ya taifa Tanzania na Nangu ni miongoni mwa wachezaji ambao wanaitwa timu ya taifa mara kwa mara.
Mimi nilivyoona tu usajili wa JKT Tanzania kumsajili Ramadhan Chalamanda, nikaona ili dili linakwenda kufanyika kwa sababu kwa uwezo wa Chalamanda aliuonyesha ndani ya Kagera Sugar, jinsi alivyokuwa anacheza kwa misimu ambayo tumemuona hivi karibuni, ni top goalie kwa ligi kuu ya hapa Tanzania bara. Kila la heri na tutasubiri utambulisho wao wachezaji hao Wilson Nangu pamoja na Yakubu Suleiman Zuma ni wapi ambapo watakapoelekea. Tutoke hapo tuelekee nchini Misri. Unapotaja miongoni mwa timu nchini Misri timu kubwa, basi huwezi kutaja timu ya Ismail, wengi tunaifahamu kama Ismailia, na miongoni mwa mechi ya kukumbukwa sana ilikuwa ni mwanzoni mwaka 2000 ambapo Ismail walipambana na Simba Sports Club.
Simba alifungwa mabao 2-0 nchini Misri walipokuja hapa katika uwanja wa Uhuru. Mpaka kipindi cha kwanza Simba alikuwa anaongoza kwa mabao 3-0, lakini mvua kubwa sana ambayo ilikuwa inanyesha, mechi ilibidi iahirishwe, na mechi ya marudiano Simba alishinda bao 1-0 na hivyo Simba kutolewa katika mashindano. Iliibua maswali mengi sana. Watu wameleta mvua, watu wamefunga magoli. Sasa wenyewe nchini Misri Ismailia ama Ismail wanaita the Brazilians Arabs kutokana na ukubwa wake. Sasa mwenzetu Patrick Raymond Nyembela amefanya mazungumzo na mwenyekiti wa klabu ya Ismail.
Nipo katika mji wa Ismailia ambapo nimekuja katika kambi ya Wekundu wa Msimbazi, lakini napata fursa ya kuongea na mwenyekiti wa timu ya Ismailia, Nasli Abu El Hassan.
Ismaili Club is one of the most clubs in Egypt.
Klabu ya Ismailia ni miongoni mwa klabu kubwa tatu hapa nchini Misri, ambapo klabu nyingine ni Al Ahly na Zamalek. Ismailia ilianzishwa mwaka 1921 na kushiriki ligi ya kwanza ya Misri mwaka 1948. Pia timu ya Ismailia ni klabu ya kwanza kwa Misri na ukanda wa nchi za Kiarabu za Afrika kushinda mashindano ya Afrika mwaka 1969. Miaka 5 iliyopita klabu yetu imekumbwa na matatizo mbalimbali na malalamiko ya kukiuka kanuni za usajili na kupelekea kushtakiwa CAS na kufungiwa na FIFA. Tulikuwa na kesi 15, tumeshatatua na kumaliza kesi 11 na zimebaki kesi 4. Tunaendelea na majadiliano na wachezaji wanne waliobaki ili kuweza kumaliza jambo hili kabisa. Natumaini wiki chache zijazo tutakuwa tumemalizana na Ismailia itarudi kwa kishindo. Mwezi Januari tutaanza kusajili wachezaji wapya. Tunahitaji wachezaji wazoefu watano wa kigeni kutoka katika nchi za Kiafrika ili kuirudisha Ismailia. Tulipowasiliana na Mwalimu Hamdi tulimweleza kila kitu kuhusu timu yetu ili aweze kuifahamu timu atakayofundisha. Amekubali kufanya kazi na sisi kwa kuwa anafahamu tuna mradi mkubwa hapa Ismailia. Hivyo tunaamini kwa pamoja tutafanikisha mradi huu. Nimesikia habari nzuri kuhusu Tanzania na timu za Tanzania. Natumaini siku moja nitatembelea Tanzania.
Tembea uweze kujifunza yale ya Ismailia, machache umeweza kuyafahamu, mengineyo unaweza ukaingia katika mkeka basi uweze kugugo na kufahamu zaidi kuhusiana na timu hii ya Ismailia ambayo wao wanaita Brazilians ya hapa Egypt. Shukran sana.
Shukrani sana Patrick Raymond Nyembela. Wanaitwa the Brazilians Arabs, lakini pia katika historia ni kwamba hawa ndio timu ya kwanza kubeba ubingwa wa ligi ya mabingwa Afrika kwa nchi ya Misri. Kwa hiyo wao wanaamini wana historia moja tamu sana, na hata wakati Simba ambapo wanashiriki fainali wana hatua ya makundi mwaka 2003 2004 walipangwa na Ismail ambao hawa walitoka nao hapa Suluhu, lakini pia walipangwa na ASEC Mimosas pamoja na Enyimba Enugu. Kwa hiyo ni klabu moja na historia fulani hivi nakuja hapa nchini Tanzania. Kwa sasa inanolewa na kocha Miloud Hamdi, na wakati huu hapa tunakwenda mapumziko mafupi. Nipo na wenzangu Endrew KingaMKONO pamoja na Rashid Don Hamis, the heavyweight pandit, the only one in Africa. Mimi ni Saidi Salim Msumi na hii ni Viwanjani, baba vipindi vyote vya michezo hapa nyumbani Tanzania.